Spora J. Liana, mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Hapa tupo eneo la stendi mpya ya mabasi yaendayo mikoani na nchi jirani zinazozunguka Tanzania. Ujenzi wa stendi hii umefikia asilimia 90 sasa hivi. Kusema ukweli, kama sio Mheshimiwa Rais, kwa kweli hii stendi isingejengwa au isingefikia hatua hii iliyopo. Mradi huu ni wa mkataba wa bilioni 50.9 bilioni. Hilo daraja ambalo nimekuwa nikiwaonyesha mara kwa mara, siku tatu kabla ya Mheshimiwa Rais kuja, viongozi wa dini walikuja na nyie nadhani mlikuwepo. Tuliwaonyesha daraja lile ambalo magari yatakuwa yanaingilia. Lile daraja ni la mita 60 tu na gharama yake ni bilioni 3.6. Kwa sababu tumekuwa kila wakati tukijenga, kila hatua tunafanya remeasurement. Tunapofanya remeasurement kuna hela tunaokoa. Tulipojenga msingi tumeokoa hela bilioni 3. Tulipojenga ukuta tumeokoa bilioni 2. Tulipoenda sijui manguzo sijui manini tumeokoa. Mpaka sasa hivi tumeokoa zaidi ya bilioni 12. Kwa hiyo mradi hata hiyo bilioni 50.9 hatutafikia. Kuna hela zitabaki kwenye huu mradi. Kwa hiyo kuna fedha zitabaki, hakuna nyongeza ya fedha. Badala yake fedha zitabaki kwenye huu mradi wa bilioni 50.9. Ziko fedha zitakazobaki na wote mtaziona. Hapa mambo ni ya uwazi kabisa. Ipo timu ambayo inafanya remeasurement na kila kitu kipo sawa kabisa. Mradi unadhibitiwa mpaka mtu wa TANROADS yupo, mtu wa TARURA yupo, mtu wa ofisi ya mkuu wa mkoa yupo. Mradi unasimamiwa na kuna mainjinia wawili wanalala hapa hapa. Chochote kinachoingia, chochote kinachotoka wanaona. Mainjinia wawili wanalala hapa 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 site, hawatoki usiku na mchana. Kazi ambazo zinazoendelea sasa hivi ni kazi ya kupaua eneo dogo, eneo la maegesho ambalo limebaki pale baada ya kumaliza rangi na ripu kule juu kwenye eneo la jengo la utawala. Kwa hiyo ni eneo dogo sana limebaki, lakini kuna eneo dogo sana tutazunguka kule nyuma, tutaona eneo la ACP, mapambo fulani yanakaa, mtayaona. Kwa hiyo ndio kazi inaendelea, imebakia kidogo sana. Kubwa la hapa ni mabasi, wote tunajua ni mabasi. Kwa hiyo mabasi yataanza hapa kuingia tarehe 25 mwezi huu, ndivyo tulivyopanga. Ndio maana kazi hapa inaendelea usiku na mchana.